Elsewhere, residents of South Narok have vowed to continue tree planting efforts in the Maasai Mau forest to help restore areas identified as water catchment zones. Speaking as they thanked Base Titanium for training them in tree nurturing and beekeeping, members of the Kirobon Environmental Community-Based Organization say they have seen major benefits from tree conservation, as it's now enabled them to earn a livelihood and support their families while the forest continue to flourish. According to the chairperson of the group, Wycliffe Kimtai, their eviction from the Maasai Mau forest had crushed their hope for a stable life, leaving them uncertain about where to begin.
Walikuja wakafunza hao kuanzisha nurseries. Alafu sasa vile miti inatunzwa kutoka ikiwa kidogo kwa nursery, hiyo process yote mpaka iwe miti ambayo imetosha kupandwa. So pia tukimaliza mambo ya kiasi ya miti yenye imefikisha kiwango cha kupandwa, Base Titanium pia uwanga wanakuja kununua hizo miti pia.
Tumechunga hii msitu tangu 2021 wakati tuliondolewa katika Mau. Mimi ni mmoja wa wakaaji wa hapa, lakini wakati serikali ilisema wasi ya kwamba lazima tuchunge msitu, hatusemi tuliondolewa kimakosa, lakini tulikubali na tukaelewana na serikali. Mpaka kwa sasa hata wengine wetu wamefaidika hasa sana kuliko wakati tulikuwa ndani.
Na tena kama vijana tukakuja kufanya hiyo kazi ya kupanda miti. Tena wakatulipa vizuri, tukapata pesa tukasaidika. Kama tukasaidika tukaanza kuweka weka vidogo, tukaenda kusoma nazo pale shule, tukaendeleza maisha yetu vizuri. Hatukupata time ya wakati ya kusurura surura, hatukupata time ya kwenda maandamano tena pia.